Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nikukaribishe siku hii nyingine ya Jumatano kwa ajili ya kujifunza maneno mazuri ya Mungu, na ili tuweze kupata maarifa na tuweze kupata kibali mbele za Mungu kuenda kumaliza mwaka 2024. Nikushukuru wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia kila wakati na kila mara kwa ajili na kututia moyo, lakini zaidi umekuwa ukitufariji kupitia masomo yetu. Mungu wa mbinguni akubariki. Basi nikukaribishe tena tuweze kujifunza siku ya leo, na kabla hatujaangalia masomo yetu, acha tumshukuru Mungu. Baba yetu Mungu mtakatifu, wewe ni mwema. Asante kwa kutupa zawadi ya siku nyingine Jumatano ya tarehe ya 11 mwezi wa 12. Na kushukuru kwa pendo lako, na kushukuru kwa neema yako, na kushukuru kwa fadhili zako. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu maishani mwetu. Tumekuwa tukiendelea kuona wokovu wako na fadhili zako. Uinuliwe Bwana, utukuzwe kwa matendo yako ya ajabu mno. Asante kwa ajili ya siku hii njema ambayo imekupendeza tena machoni pako. Tunajikabidhi na kujidhabihu kwako, tukiomba tena neema yako tunapoenda kuyasikia maneno yako. Roho Mtakatifu, na kukaribisha katika kipindi chetu. Karibu uwe pamoja nasi, utusaidie, utuwezeshe na kutuongoza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anza nasi Baba, umalize pamoja nasi kwa utukufu wa jina lako Kristo Yesu. Tumeomba na kushukuru na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Leo tunajifunza neno linalosema kujua thamani ya upendo. Kujua thamani ya upendo. Kila mtu anajua kwamba nini maana ya upendo. Upendo ni nini? Upendo ni nini? Kila mtu anajua upendo. Unaweza kusikia tu kwamba nakupenda, mtu anakuambia nakupenda, nampenda mtoto wako, nakupenda rafiki yangu, lakini hatujui thamani ya upendo. Tuangalie kitabu cha Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu. Leo tunajifunza thamani ya upendo, tujue thamani ya upendo, lakini tukajua kwamba upendo ni sehemu ya tunda la Roho, ni sehemu ya tunda la Roho. Na katika upendo thamani yake ni kubwa sana, na ndio maana Mungu alikubali kumtoa mwanaye Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili ya mwanadamu. Kusudi ni upendo, yani hayo yote ni upendo, ni kwa sababu Mungu anatupenda. Na ndio maana akakubali mwanaye Yesu Kristo aje ulimwenguni kwa ajili ya kutuokoa. Na ndio maana Paulo kwa Galatia anasema, lakini tunda la Roho ni upendo. Cha kwanza ameonyesha upendo. Upendo unatakiwa kuanzia ndani, ndani ya moyo wa mtu. Anapomuonyesha mtu upendo, unaanzia ndani. Tunapoonyesha upendo kuanzia ndani, ndio upendo ambao Mungu anausema na ndio upendo ambao Mungu anautaka kwetu sisi wanadamu, kwamba tuwe na upendo sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu ni tunda la Roho, kwa sababu ni kitu ambacho kilianzia mbinguni, kilianzia pale kwa Baba. Alitupenda, na alipotupenda akatupa mwana ambaye yeye amekuja kwa ajili ya kutoa uhai ili atupate sisi wanadamu. Kwa hiyo tunaposema kwa habari ya upendo ambao ni tunda la Roho, lazima tujue thamani ya ule upendo, tujue kwamba kwa nini tunapendwa, kwa nini tunapaswa kupenda, kwa nini tunapaswa kupendwa. Mtu anapokuonyesha upendo na ukaujua kabisa upendo huu unatoka ndani, huu ndio ule upendo wa Kristo Yesu ambao alikuja ulimwenguni kwa ajili yetu sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukijua ya kuwa tunapendwa, tunapaswa kujua hiyo thamani. Ukijua kwamba mme wako, mke wako anakupenda, ujue thamani ya kile anachokuonyesha, kwa sababu mtu anaweza akakupa kila kitu alichonacho, lakini akakunyima upendo. Ukajikuta kwamba hauna amani, unaishi chini ya utumwa. Lakini upendo unampa mtu kujiona kwamba ni wa thamani, unamfanya mtu kujiona ya kwamba yeye anastahili, unamfanya mtu kujiona ya kwamba yeye ndiyo yeye, kwa sababu upendo unapoanzia ndani, sio kumpa tu mtu vitu. Kuna namna ambavyo mtu anapokuonyesha upendo anafanya vitu vyenye uhai, vitu vinavyoonekana. Na ndio maana Mungu alipotupenda alifanya kitu kinachoonekana, akamtoa mwanaye wa pekee. Leo hii hakuna mwanadamu anayeweza kujitoa kwa ajili ya mwanadamu mwingine. Hakuna mwanadamu anaweza kumtoa mtoto wake kwa ajili ya mtoto mwingine. Hakuna. Tujue kabisa kwamba tunapojifunza kwa sababu kwa ajili ya tunda la Roho ambalo ni upendo, ni lazima tujue thamani ya kitu upendo. Tujue kwamba unaanzia ndani, unaanzia ndani ya moyo wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuangalie tena kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza ule mlango wa 13. Wakorinto wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 4 hadi wa 7 anasema, upendo huvumilia, ufadhili, Upendo huhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Tumeona upendo. Paulo anatufundisha tena kwa habari ya upendo kwamba upendo unakuvumilia, upendo una uvumilivu, lakini akasema upendo unafadhili. Mtu yeyote anayekuonyesha upendo anavumilia, na ndio maana Yesu alikubali kuvumilia mateso, alikubali kuvumilia kutukanwa, kuvuliwa nguo, kuvikwa taji la miiba, kuchomwa mkuki. Ule wote ulikuwa ni upendo. Kwa hiyo upendo unavumilia. Mtu wa Mungu, unapojifunza kwa habari ya upendo, lazima ujifunze kuvumilia, lazima ujifunze kufadhili. Unapojifunza upendo, unapojua thamani ya upendo ambao wewe unapaswa kumuonyesha Mungu, ambapo unamuonyesha mwanadamu, ndipo Mungu anajua kwamba wewe una upendo. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na uvumilivu. Unapompenda mtu lazima uvumilie. Unapompenda baba mama lazima uvumilie. Unapomwonyesha mtoto wako upendo lazima uvumilie. Ndio maana akasema upendo huvumilia, lakini upendo unafadhili. Tunawafadhili watu ambao tunakutana nao, tunawafadhili wenye shida, tunawafadhili wanaopita katika magonjwa magumu. Tumekuwa ni watu wa kuwafadhili wale ambao wanapita kwenye mazingira magumu, ni watoto wa mitaani wanapita pagumu, tunapaswa kuwaonyesha, kuwafadhili. Huo ni upendo ambao Mungu anatufundisha leo, tujue thamani. Kama una uwezo wa kumfadhili mtu anayepita mahali pagumu na kumvumilia katika madhaifu yake na kumvumilia katika mapito yake, huo ni upendo ambao Yesu Kristo aliuleta hapa duniani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini akasema upendo hauhusudu. Upendo hauna haja ya kuhusudu. Upendo hautakabari. Upendo hauwezi kujihesabia mambo mazuri kwake. Yaani mtu mwenye upendo hawezi kujiona kwamba yeye ni wa thamani kuliko mtu mwingine. Upendo unatanguliza wengine. Upendo unawaonyesha watu wengine kwamba wao ni wa thamani kuliko sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu hata alipokuwa akijaribiwa na shetani pale nyikani, alikubali kujua kwamba nimekuja kwa kazi moja tu ya kukomboa ulimwengu, nimekuja kwa kazi moja tu ya kumkomboa mwanadamu. Kwa hiyo vyote hivi ambavyo shetani ananiambia, hii sio sehemu yangu, napaswa kuonyesha upendo. Yeye hakuonyesha upendo wenye kutakabari, alionyesha upendo wenye kuvumilia, alionyesha upendo wenye kufadhili, alionyesha upendo ambao hauhesabu mabaya. Maana angeonyesha upendo wenye kuhesabu mabaya, asingekubali kujitoa kwa ajili yetu, asingekubali kufa kwa ajili yetu, asingekubali kuchomwa mkuki kwa ajili yetu, lakini alivumilia. Hakuonyesha ubaya pale ambapo walikuwa wanamuinukia, pale ambapo wengine ni watu waliotembea nao walipokuwa wanamsaliti, angekubali kuonyesha kwamba yeye ni wa thamani kuliko wanadamu, asingevumilia. Kwa hiyo alivumilia ili atupate sisi. Kwa hiyo anaposema kwamba upendo hauhesabu mabaya, upendo hauhesabu mabaya, lakini akasema ya kwamba upendo haujivuni. Bwana Yesu asifiwe. Upendo haujivuni. Tunapokuwa na upendo ule wa Kristo ndani, tunapokuwa na upendo ule ambao Yesu Kristo alikubali kuja kwa ajili yetu, lazima tuondoe majivuno, lazima tuondoe kujiinua, lazima tuondoe kujihesabia haki, lazima tuondoe kujiona kwamba tuna thamani kuliko wengine. Na ndio maana Biblia inasema kwamba tujifunze kuwatanguliza wengine, tutende mambo kwa ajili ya wengine. Tunaona watu wanapita kwenye mazingira magumu, unamwona ndugu yako anapita mahali ni pagumu, ni pagumu kabisa, hana chochote, hana chakula, lakini wewe unamwaga vyakula. Huu sio upendo. Upendo anaosema Mungu wa kuvumilia, upendo anaosema Mungu wa kutokuhesabu mabaya, upendo anaosema Mungu wa kuto kujivuna, ni kwa ajili ya kuwajali wengine, ni kwa ajili ya kuwatendea wengine yaliyo mema, ni kwa ajili ya kuwafanyia wengine waone kwamba wao ni wa thamani kuliko sisi ambao tunawatendea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini anasema upendo haukosi kuwa na adabu. Mtu mwenye upendo lazima aonyeshe kuwa na adabu, lazima aonyeshe kunyenyekea, lazima aonyeshe kuwa na ustaha, lazima aonyeshe kuwa ni mwenye heshima, lazima aonyeshe kuwa anajali. Ndio maana akasema upendo haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Thamani ya upendo hauhesabu mambo yake, hautafuti mambo yake wenyewe.
Mtu mwenye upendo hawezi kusema kwamba mimi ni mzuri kuliko wengine, mimi ninafaa kuliko wengine, mimi nastahili kuliko wengine. Ukishaonyesha kwamba wewe unastahili kuliko mtu mwingine, hauna upendo. Kwa hiyo tujifunze kujua thamani ya upendo juu ya maisha yetu, ya upendo juu ya ulimwengu, hata juu ya kanisa, hata juu ya kazi tunazozifanya, hata kwenye biashara. Onyesha upendo kwa watu wengine. Usihesabu mambo yako, usitafute mambo yako sana, usitafute kujihesabia haki, usitafute kujifadhili wewe peke yako. Wafadhili wengine, wahesabie wengine kwamba wana haki kuliko wewe. Ndio upendo ambao Kristo Yesu anausema. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nasema na watu ambao Mungu amewatembelea siku ya leo, ambao Mungu anawataka leo tujifunze juu ya thamani ya upendo. Maofisini watu hawana upendo, kazini watu hawana upendo, wamekuwa na ule upendo wa umimi wa kwangu binafsi. Anamuonyesha mtu kumchekea, lakini kile kicheko hakitoki ndani. Upendo hauhesabu mabaya, upendo hautafuti mambo yake. Muonyeshe mtu upendo kutoka ndani. Unapomuonyesha kumchekea, anajua kabisa hakika huyu upendo wake unatoka ndani, ni kweli ananipenda, ni kweli ananijali. Hata kama unamuona ni adui, hata kama unamuhisi ni adui, muonyeshe upendo wa Kristo Yesu ambao alituonyesha hapa ulimwenguni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuangalie mstari wa 6, anasema upendo haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Upendo, mtu anapokuwa na upendo wa kweli hawezi kufurahia udhalimu. Hauwezi kusikia ndugu yako anasema vibaya ukafurahia. Hauwezi kusikia rafiki yako ananenwa vibaya ukafurahia. Hauwezi kusikia rafiki yako, mtu wako wa karibu ananenwa vibaya ukafurahia. Ndio maana akasema upendo haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Upendo ni ule wa kusema kweli. Mweleze mtu ukweli. Wewe umesikia jambo baya juu ya rafiki yako, juu ya mtu wako wa karibu, mueleze ukweli. Mwambie ndugu yangu, hapa na hapa na hapa nimesikia sio kitu kizuri, hebu niambie imekuwaje. Huo ndio upendo. Mwelekeze mtu, msaidie, mrudishe panapo nafasi. Yamkini katika kunena alijikuta amenena yaliyo mabaya, lakini haukuwa ni moyo ambao umetoka kwake, haikuwa ni maneno ambayo alikuwa ameyakusudia. Sasa wewe kama rafiki, wewe kama mtu ambaye Mungu anakupenda na una upendo wa kweli ndani, usikubali kumwacha apotee. Ongea naye, mwambie upendo wa Mungu haufurahii udhalimu, na mimi sifurahii hichi ulichokisema, sifurahii hichi kinachoendelea. Mtu wa Mungu geuka, muonye kwa upendo, muonye kwa unyenyekevu, naye kwa sababu Mungu atakuwa ameachilia ndani yake upendo, atageuka, atajua kabisa kwamba Mungu hapendi hivi, naye atarudi, atakaa kwenye nafasi ambayo Mungu amemkusudia. Na ndio maana Paulo akasema upendo haufurahii udhalimu. Tusifurahie wenzetu wanapopita pagumu, tusifurahie wenzetu wanaponenwa vibaya, tusifurahie, tusiwanyoshie vidole, tusiwe sehemu ya kuungana nao na kuwaonyesha kwamba wao ni wabaya kuliko wengine. Hapana, huo sio upendo. Upendo Kristo anaotaka ni upendo ambao usiofurahia udhalimu, lakini ufurahi pamoja na kweli. Tuwe kweli, tuseme kweli mbele za watu, tuseme kweli mbele za marafiki zetu, tuseme kweli mbele ya watu ambao tunaona kabisa kwamba wako kinyume, ili kwamba Mungu aweze kutudhibitisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mstari wa 7 akasema huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo, thamani ya upendo, anavumilia yote. Mtu mwenye upendo huvumilia yote. Yesu alivumilia yote kuanzia alipoianza safari ya kumkomboa mwanadamu, alivumilia yote. Ingekuwa ni mwanadamu amepita kwenye mapito aliyopita Yesu, asingeweza kuvumilia, angeweza kununa, angeweza kuwakasirikia wale ndugu zake, angeweza kuwafanyia vitu vibaya, lakini Yesu alivumilia. Akasema upendo huvumilia yote, upendo huamini yote. Kwa hiyo Yesu alikuwa anavumilia yote ili ampate mwanadamu, lakini alikuwa anawafundisha na kuwaonyesha imani kwamba wasimame wapi, wanafunzi wake wasimame wapi, pamoja na kwamba wengine walikuwa hawaelewi, lakini aliendelea kusema nao, aliendelea kuwaelekeza kwa namna ambavyo wanapaswa kusimama, kwa namna ambavyo wanapaswa kuenenda, kwa namna ambavyo wanapaswa kuwa. Ndio maana anasema upendo huvumilia yote, upendo huamini yote, Hutumaini yote, hustahimili yote, hustahimili yote. Unapita mahali pagumu, unapita kwenye changamoto kubwa sana, lakini upendo unastahimili. Hebu stahimili mtu wa Mungu, hebu vumilia mtu wa Mungu, hebu ng'ang'ana mtu wa Mungu. Onyesha kwamba wewe una upendo, onyesha kwamba uliyembeba amebeba thamani ya upendo mkubwa sana kwako. Hebu vumilia. Ni ndoa imekuwa ngumu, mapito ni magumu sana, mume amekuwa changamoto, mke amekuwa changamoto, lakini Biblia inatuambia kwamba upendo hustahimili yote. Hebu stahimili. Na ndio maana tukisoma kwenye kitabu kile cha Isaya anasema ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha. Kwa sababu gani? Ukiwa na upendo utakuwa na uvumilivu. Ukiwa na upendo utastahimili hata hayo magumu ambayo unakutana nayo, hata kama ni ugonjwa mkubwa mgumu kiasi gani, kwa sababu ndani Mungu ameachilia upendo, ameachilia ustahimilivu. Utaweza kuvumilia, utaweza kustahimili ili kwamba uweze kuvuka tena. Na Biblia inasema ya kwamba atakayevumilia mpaka mwisho ndio atakayeokoka. Atakayeweza kuvumilia mpaka mwisho ndio atakayeokoka. Kuvumilia kitu gani? Duniani kuna dhiki, duniani kuna tabu, duniani kuna changamoto, duniani tunakutana na watu tofauti tofauti. Wengine wanatuvunja moyo, wengine wanatukatisha tamaa, wengine wanatamani tufe kabla ya siku zetu. Lakini kama ndani tumepewa upendo ambao unastahimili, unastahimili yote, unavumilia yote, tutaweza kuvumilia, tutaweza kumwambia Bwana, tunakutazama wewe tu na wala si mwanadamu, tunakuangalia wewe tu ambao umeanzisha kazi ndani yetu. Hebu muombe Mungu akupe sehemu ya upendo wa kwake ili kwamba tuweze kustahimili na tuweze kuvumilia, tuweze kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mithali mlango wa 8 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Huu ni upendo, eh? Mungu anasema anawapenda wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Sasa anaposema nawapenda wanipendao, anaangalia wale ambao wamejua thamani ya upendo, wamejua kuvumilia, wamejua maana ya kustahimili, wamejua maana ya kuto kujihesabia haki. Anasema wale wanipendao, yeye anawapenda, eh? Nawapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Ni kweli tunamtafuta Mungu kwa bidii, lakini ndani yetu tuna upendo? Ni kweli tunamtafuta Mungu kwa bidii, lakini kwa ndugu zetu tuna upendo? Tusiseme tunampenda Mungu, lakini ndugu yetu hatumpendi, jirani hatumpendi, rafiki wa karibu hatumpendi, tunampenda tu Mungu. Hapana, anasema anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watamuona, ambao wameweza kuwa na uvumilivu, ambao wameweza kuwa na ustahimilivu, ambao wameweza kutokuhesabu mabaya, ambao wameweza kutokujihesabia haki. Anasema anawapenda na wale wampendao, wamtafutao kwa bidii watamuona. Kumbe tunapaswa kumpenda Mungu ili kwamba Mungu tukamuone, tuweze kuona uzuri wake, tuweze kuona ukuu wake, tuweze kuona heshima yake, tuweze kuona kibali chake. Haijalishi wewe unapita kwenye mazingira gani, haijalishi ya kwamba upendo ulionao ambao Kristo Yesu ametupa wewe umeuonyesha kwa watu, wamekudharau kiasi gani, wamekunena vibaya kiasi gani, endelea kusimama kwa sababu utamuona Bwana. Endelea kuonyesha huo upendo, hata kama wamekunyoshea vidole, hata kama wanasema ya kwamba ameokoka, ameokoka kitu gani, wewe simama muangalie Bwana, kwa sababu ndani yako umejua thamani ya upendo, na unapoendelea kusimama katika upendo, anasema utamuona. Ndio maana akasema nawapenda wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, tupo kwenye kipindi kigumu sana. Tunapoendelea kwenye mwaka 2025, yako maisha ambayo sio haya tuliyoyaishi mwaka 24. Yako maisha ambayo tunapaswa kujua kwamba tuko kitofauti sana. Tunapaswa kuishi kitofauti sana. Tunapaswa kuishi kwa ufahamu mkubwa sana. Tunapaswa kuishi kwa nguvu kubwa sana ya kiungu, kwa sababu pasipokuwa na upendo hatutaweza kustahimili. Tutakutana na mengi magumu kuliko tuliyokutana nayo. Tutakutana na mengi makubwa yenye kuumiza kuliko tuliyokutana nayo. Kama hatuna Upendo wa kweli, hatutaweza kuvuka, hatutaweza kushinda, hatutaweza kuvumilia. Na ndio maana mtumishi wa Mungu akasema ya kwamba anawapenda wampendao, nao wamtafutao kwa bidii watamuona. Kumbe tunapaswa kuwa na uvumilivu ambao ni wa bidii sana ili tumuone Mungu. Tunapaswa kuwa na ustahimilivu ili tumuone Mungu. Tunapaswa kuto kujihesabia haki ili tumuone Mungu. Na kumuona Mungu ni kwa yale matendo tunayoyatenda, na kumuona Mungu ni kwa sababu ya kazi tunayoifanya. Tusijihesabie haki, maana upendo hauhesabu ya kwetu, upendo hauhesabu mabaya. Tunapofanya hayo tutamuona Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mstari ule wa 21, tuangalie ule mstari wa 21, anasema niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 17 amesema anawapenda wampendao, nao wamtafutao kwa bidii watamuona. Lakini mstari wa 21 akasema ili awarithishe mali wale wanipendao, wale wampendao Mungu. Kumbe tukimpenda Mungu katika kuvumilia, katika kustahimili, tutarithishwa baraka, tutarithishwa mali, tutarithishwa hazina zilizopo gizani, lakini hata ufalme wa Mungu tutarithishwa. Ndio maana akasema anawapenda wampendao, nao wamtafutao kwa bidii watamuona. Tutamuona kwenye uchumi, tutamuona kwenye ndoa, tutamuona kwenye biashara, tutamuona kwenye utumishi wetu, tutamuona pale tunapoonyesha kumpenda, na yeye atatuonyesha ukuu wake, atatuonyesha upendo wake. Lakini akasema ya kwamba ataturithisha mali. Bwana Yesu asifiwe. Tena atapajaza mahali pa hazina zetu. Kuna namna ambavyo tunapita mahali pagumu, lakini tutakapoonyesha upendo wa Mungu, tutakapojua thamani ya upendo wa Mungu kwenye maisha yetu, tutarithishwa mali, tutapewa baraka, tutapewa uzima wa milele, tutapewa heshima, kwa sababu tumekubali kuonyesha upendo ambao Kristo Yesu ameutaka kwenye maisha yetu. Tuone tena kile kitabu cha Yeremia, Yeremia 31 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili. Nimekuvuta kwa fadhili zangu. Bwana alitupenda kwa upendo, tena upendo wa milele. Bwana aliwapenda taifa la Israeli, akawavuta kwa fadhili zake. Yesu kuja duniani kwa ajili ya kutukomboa, ule ni upendo. Kwa hiyo Mungu alitupenda tangu zamani. Mungu alipenda Tanzania tangu zamani. Mungu alipenda familia yako tangu zamani. Mungu alipenda nyumba yako tangu zamani. Aliwapenda watoto wako na ndugu zako tangu zamani. Na ndio maana akasema nikawavuta kwa upendo wa milele, ndio maana nikawavuta kwa fadhili zangu. Alitupenda, alitupenda kwa upendo wa milele, upendo wa milele, kwa maana ya kwamba anataka tukae kwake, tujue thamani ya huo upendo, tuendelee kujificha kwake, ili kwamba tuweze kuvuta kwake kwa fadhili zake, aweze kutuhifadhi, aweze kutulinda, aweze kututetea, aweze kutupigania. Haijalishi umekutana na mlima mkubwa kiasi gani, kwa sababu tu ya huo upendo aliyotupenda akatuvuta kwake, atatuvusha tena katika hilo ambalo tunaona ni gumu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tunatakiwa kusimama kama watu wa Mungu, tusimame kwa ajili ya kujua upendo na thamani iliyoko ndani ya huo upendo, na kujua jinsi gani tunapaswa kuishi, ya kwamba upendo unapaswa kuvumilia, upendo unapaswa kustahimili, upendo unapaswa kutokuhesabu mabaya, upendo unapaswa kutokujihesabia haki. Tukae kwa Mungu, tuonyeshe upendo ili Mungu atupe na zile hazina zilizopo gizani, zilizoibiwa na adui, Mungu atupe kwa kuonyesha tu upendo wa Kristo Yesu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunavutwa na fadhili za Mungu. Tuangalie kitabu kile cha Maombolezo. Maombolezo 3 mstari wa 19 hadi mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, kumbuka mateso yangu na msiba wangu, nafsi yangu ikali ikiyakumbuka hayo, nayo imeinama ndani yangu. Nalijikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Mtumishi wa Mungu Yeremia alikuwa akisema kwa ajili ya upendo wa Mungu ambao unavumilia. Kuna jinsi ambavyo ameeleza kuanzia mstari wa kwanza, mateso aliyopitia, vitu vigumu alivyokutana navyo, lakini kuanzia mstari wa 19 akaanza kupata tumaini, akaanza kupata amani ndani ya moyo wake, akijua kwamba pamoja na kwamba nimepita mahali pagumu, pamoja na kwamba tumekutana na mambo mazito, lakini upo upendo wa Mungu, lakini uko upendo wa Mungu ambao utatutoa tena hapa. Kuanzia ule mstari wa 20 akasema, nafsi yangu ikali ikiyakumbuka hayo, nayo imeinama ndani yangu, nikijikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwamba hatuangamii, kwamba Mungu anatupenda. Akaonyesha upendo pamoja na dhiki, pamoja na mateso, pamoja na vita, pamoja na mafarakano kwenye nyumba yako, lakini ni huruma za Bwana kwa sababu hatuangamii. Mungu anatuhurumia kwa sababu anatupenda. Huo ni upendo aliouonyesha kwa mwanadamu. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Rehema za Mungu hazikomi kwa mwanadamu, kwa sababu anatupenda, kwa sababu anatuwazia mema, kwa sababu anatujua. Huo ni upendo usioweza kujihesabia haki, usioweza kutokuvumilia. Alivumilia, na ndio maana akakumbuka ya kwamba kuna thamani ya upendo ambao Mungu aliachilia kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa 22 akasema, ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Uaminifu wa Mungu ni mkuu maishani mwetu. Uaminifu wa Mungu ni wa ajabu maishani mwetu. Ya kwamba huu ni upendo alichokuwa akikielezea mtumishi wa Mungu Yeremia katika maombolezo. Alikuwa akikumbuka kwamba pamoja na kupita, pamoja na changamoto hizi ambazo nimekutana nazo, lakini bado kuna tumaini kwamba nilipendwa, kwamba ninapendwa, kwamba kuna mahali nitatoka, na hata sasa nitatoka. Hata wewe unayenitazama sasa, unayenisikia sasa, kuna mahali unapita, lakini ni huruma za Mungu kwamba hautaangamia, kwamba hautapotea. Ni kwa sababu anakupenda, ni kwa sababu anakujua, ni kwa sababu anakuwazia mema. Ni huruma zake tu ya kwamba hautaangamia, hata kama umekata tamaa, hata kama umekatiwa tamaa, wakisema ya kwamba hatapona wakati huu. Oh, ni huruma za Mungu ya kwamba hautaangamia, kwa sababu anakupenda, kwa sababu anakujua. Yeye alikujua tangu mwanzo, aliyajua maisha yako tangu mwanzo, aliwajua watoto wako tangu mwanzo, alijua ndoa yako tangu mwanzo. Oh, hautaangamia. Oh, simama tu ukimpenda Bwana, mwambie Bwana ninakupenda kwa sababu ulitangulia kunipenda kwanza kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu. Wewe ulinipenda, nami naamini ya kwamba sintaangamia kwa sababu uko pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huruma ya Bwana na fadhili zake ni mpya kila siku asubuhi, ni mpya kila siku asubuhi. Mtu wa Mungu, usiogope, usikate tamaa. Anasema ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Uaminifu wa Mungu ni mkuu, kwa sababu tu anatupenda, kwa sababu tu anatujali, kwa sababu tu anatuwazia mema. Anasema uaminifu wake ni mkuu. Hebu jitie moyo tena kama Yeremia alivyojitia moyo, akasema uaminifu wake ni mkuu, uaminifu wa Bwana ni mkuu, ya kwamba katika hayo yote ninajitia nguvu, ninajitia moyo, ninayakumbuka maneno ambayo Mungu alisema ya kwamba ni huruma zake hatutaangamia, na ni huruma za Mungu hata leo hautaangamia. Hata kama umefika mahali pa kukata tamaa na kuzimia moyo sana na kuona kwamba mbele hakuendeki, uchumi umekuwa mgumu, biashara imekuwa ngumu, kazi imekuwa ngumu, ni huruma za Bwana, hautaangamia, na fadhili zake ni mpya kila siku asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Akasema Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye. Hebu tumtumainie Mungu kwa sababu anatupenda. Hebu tumtumainie Mungu kwa sababu anatujali. Hebu tumtumainie Mungu kwa sababu anatuwazia mema. Hebu mtumainie Mungu, mtu wa Mungu. Usikate tamaa, usichoke, mtumaini Mungu kwa sababu anakupenda na umejua thamani ya upendo ambao ameuachilia kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yesu kila wakati anasema na sisi. Anasema na sisi kwa njia ya maneno. Anasema na sisi kwa njia ya watumishi mbalimbali. Anasema na sisi kwa njia ya nyimbo. Yesu anapenda wale wampendao, na wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Hebu tumuone mtumishi wa Mungu Petro, Simoni Petro wa Yona, jinsi ambavyo Mungu alitamani kujua ndani yake yeye ana upendo kiasi gani, ndani yake yeye amebeba nini. Anataka kujua. Hata leo unayenitazama, Mungu anataka kujua upendo ulionao wewe kwake ni upendo wa namna gani, kwa sababu upendo Mungu anaoutaka kwake sio upendo wa kumpenda Mungu, ni upendo wa kuwapenda wale ambao wanatuzunguka. Tunapoonyesha upendo kwa wale wanaotuzunguka, ndio anadhihirisha kwamba tunampenda yeye. Bwana Yesu asifiwe. Angalia tunapomalizia, angalia kitabu kile cha Yohana mlango wa 21 mstari ule wa 15 na 17 hadi 17. Basi walipokwisha kula na Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yona, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha kondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Sauti ya kwanza Yesu kusema na Simoni Petro wa Yohana, alimwambia wanipenda? Akamwambia ndiyo nakupenda, wajua. Akamwambia lisha kondoo zangu, lisha kondoo zangu. Kauli ya pili akamwambia wanipenda? Akamwambia wewe wajua nakupenda. Akamwambia chunga kondoo zangu. Kauli ya tatu akarudia lisha kondoo zangu. Kwa hiyo tunapoonyesha upendo kwa Mungu, tunapoonyesha thamani ya upendo, kuna kazi ambazo Mungu ataziachilia kwetu, kuna nafasi ambazo Mungu ataachilia kwetu. Hata kama leo huna kazi, unapoonyesha ule upendo, Mungu atakupa kazi, Mungu atakuweka panapo nafasi, Mungu atakuinua. Akamwambia, je, wanipenda? Alitamani kujua thamani ya upendo alionao Yohana ndani yake, kwamba anampenda Mungu na anampenda Yesu, na kama anampenda atafanya kile alichoambiwa, kile alichoagizwa. Na leo tunaulizwa, mtu wa Mungu, tunapoenda kumaliza mwaka 2024, je, unampenda Yesu? Na kama unampenda, ipo kazi atakupa, iko hatua atakupa, yako mafanikio ataachilia kwako, kwa sababu tu tumeonyesha kumpenda. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tukamwombe Mungu atufundishe thamani ya upendo, atupe kujua thamani ya upendo. Tuombe tena kujua thamani ya upendo wa Mungu, kwa sababu maisha tunayoishi sasa sisi kama wanadamu hatujui thamani ya upendo tuliopewa. Na ndio maana Yesu alikuwa anamuuliza Simoni wa Yona, wanipenda? Alitaka kuthibitisha upendo ambao aliuachilia kwake. Kama yeye alijitoa kwa ajili yetu sisi wanadamu, anataka kujua kwamba na sisi tunampenda, na kama kweli tunampenda tutapata cha kufanya, tutapewa kazi ya kufanya, utapewa hatua nyingine. Hata kama unaumwa, hata kama umelala kitandani, onyesha kumpenda Mungu ili akutoe hapo, ili akupe nafasi nyingine, ili akupe cheo kingine, kama alivyosema na Petro, kama alivyosema na mtumishi wake ya kwamba chunga kondoo wangu, ya kwamba lisha kondoo wangu, kwa sababu umesema unanipenda. Na sisi leo tunampenda Yesu, tuonyeshe thamani ya kumpenda ili tuweze kuinuka tena, ili tuweze kwenda hatua nyingine tena, ili tuweze kufanikiwa tena. Mchana wa leo na asubuhi ya leo, hebu mtu wa Mungu uliyenifuatilia, uliyenisikiliza, nataka tuingie kwenye maombi. Fuatilia maombi haya tunayoenda kuomba majira haya kwa ajili ya kuomba upendo wa Mungu juu ya maisha yetu.